Mambo ya kuzingatia wakati wa crisis. Baada ya kipindi kigumu cha maisha kuisha, kuna watu huwa wanaibuka kama washindi na kuna wengine huwa wanaibuka kama waathirika wakubwa sana. Kumbuka tulijifunza hapo awali, moja ya kazi ya crisis ni kuexpose udhaifu wako katika maeneo mbalimbali ya maisha yako na kufunua uwezo wako na mfumo wako wa maisha. Kuna mambo matatu muhimu unatakiwa kuyazingatia kipindi cha crisis ili mara itakapoisha uibuke katikati ya washindi. Jambo la kwanza ni kwamba kila crisis inapoisha huwa inabadilisha mfumo wa maisha wa zamani. Kwa sababu hiyo, kuna ujuzi mpya, yani new skill set, ambayo itahitajika baada ya crisis na itakuwa na thamani kubwa kuliko hapo mwanzoni. Ujuzi huu inawezekana zamani haukuwa na thamani, na baada ya kipindi cha crisis utakuwa na thamani zaidi baada ya mfumo wa maisha kubadilika, au inawezekana ni ujuzi mpya kabisa ambao ulikuwa hujawahi kutokea. Wakati wa crisis inaendelea, ni lazima kujiuliza na kupata jibu la swali hili. Je, ni ujuzi gani nahitaji kuanza kuupata ili kujiandaa na maisha baada ya crisis? Jambo la pili ni lazima utofautishe unachohitaji, yani need, na unachotaka, yani want. Kundi la kwanza ya kile unachokihitaji ni vitu ambavyo huwezi kuishi bila kuwa navyo. Lakini kundi la pili ni vile vitu ambavyo unaweza kuishi bila kuwa navyo. Katika kipindi hiki ni lazima ubadilishe mfumo wa maisha. Ni muhimu kudhibiti hamu yako ya vitu, yani you should manage your appetite. Usinunue kila unachoweza kununua, bali nunua kile tu unachokihitaji. Jambo la tatu wakati wa crisis ya kuzingatia ni kwamba wekeza kwenye muda wako. Kwa wakati kama huu, watu hutumia muda mara mbili zaidi mtandaoni kuliko mahali pengine popote pale. Kama una bidhaa zinazoweza kuuza mtandaoni, ni wakati wake muhimu. Kama hauna bidhaa, basi tumia muda wako kujifunza kozi au kusoma au ujuzi mbalimbali. Kumbuka, muda utakaokuwa hauko bize unatosha kabisa kumaliza kozi fulani ya mtandaoni au kusoma kitabu kitakachokujenga. Usipoteze muda huu, ni wa thamani sana. Utumie kufanya kitu kitakachokusogeza zaidi. Kumbuka, hauwezi kubadilisha kinachoendelea, ila badala yake na Kumbuka, hauwezi kubadilisha kinachoendelea, ila badala ya kulalamika, unaweza kufaidika na muda wa ziada unaopata. Wewe unapanga kufanya nini katika kipindi hiki? See you at the top.